Naitwa Mr. Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo nina misemo miwili au mitatu. Waswahili walisema chanda chema huvikwa pete, na wengine wakasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini na wengine wakasema mcheza kwao hutunzwa. Hapa nilipo ni Jangwani. Jangwani zamani tulikuwa tunacheza mpira hapa, lakini baadaye kukageuka kuwa stendi ya mabasi. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu na maono ya Mheshimiwa Rais kuingia mkataba na DP World, leo mnaona makontena yamejaa hapa kwa ajili yetu sisi wasafirishaji. Kwa hiyo nimeona nimpe kongole mama kwa mawazo yake, kwa kupambana kwake, kwa maono yake kuhakikisha DP World anaingia Tanzania pamoja na wengine, pamoja na kuboresha mamlaka ya bandari, pamoja na kuiunda wizara ya uchukuzi. Manake wizara ya uchukuzi imeundwa kama sio mwaka jana, mwaka juzi. Baada ya kuona hii uchukuzi imekuwa dude kubwa, imekuwa tembo kubwa, akaundia wizara yake. Matunda yake ndo haya. Toka Dar es Salaam imeundwa haijai kugeuka jangwani pakawa mahala pa biashara pa kujenga makontena, pa kuweka makontena. Bandarini kumejaa, dry port zimejaa, kesho kutwa tunafungua Kwala na hapa pamejaa, na kutajaa na kwingine kwenye open space kutajaa. Hii yote ni kwa ajili ya wafanyabiashara wa transportation. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara wa usafirishaji hatuna deni na mama, hatuna deni, lakini tuna shida moja, wasaidizi wake hasa kwenye mkoa wa Dar es Salaam wanaoleta makontena na wanaochukua makontena, hata waking'ara barabarani, wamekaa mlangoni, wanaingia kubeba kontena, wanatolewa vibao, wanang'olewa vibao. Sasa mama anaifungua bahari, mama anaifungua bandari, lakini wasaidizi wake ndio hivyo tena, wanakuwa na mihemko, wana mambo ya mihemko sana. Lakini nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James. Nimepata klipu zake namna anavyoshughulikia foleni iliyopo pale kwenye mizani ya Wenda. Foleni iliyoko pale inasababishwa na watendaji wa pale. Kheri James amekwenda, amekaa, ameangalia utendaji wake, akaona hakuna mtu wa TANROADS hata mmoja anayeangalia ile foleni imefika wapi na nini kifanyike. Kaamua kuingia yeye mwenyewe. Ndivyo tunavyotaka. Uwe mkuu wa mkoa, uwe mkurugenzi, ukitoa oda, ukitoa amri kitu kifanyike, nenda barabarani uangalie, je, kinafanyika katika usahihi, katika unavyotakiwa. Sasa wamekuja vibaka humo, wamekuja vishoka humo, tuna shida kweli kweli. Sasa hivi wamiliki wa malori na malori yetu sasa yanaitwa takataka, na yanachukuliwa ndio takataka hivyo hivyo. Mama anafungua bandari, mama anafungua biashara Dar es Salaam, kafungua usafirishaji, huku malori yanaitwa takataka. Sije tabia bwana. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana. Naomba muufikishe ujumbe kwa mama kwamba wafanyabiashara wa malori, wasafirishaji wa ndani na nje wanasema asante sana kwa kuifungua bahari, asante sana kwa kuifungua bandari, asante sana kwa sisi kupewa wizara yetu. Tunamuombea Mwenyezi Mungu kila laheri, tunamuombea maisha marefu na Mungu ambariki sana. Asanteni sana.